Bingwa wa mbio za dunia za nyika za mwaka 2010 upande wa chipukizi Mercy Cherono ana matumaini ya kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya dunia ya mbio sawa na hizo mwaka ujao jijini Beijing. Cherono alikuwa akizungumza wakati wa mashindano ya mbio za nyika za shirikisho la riadha nchini leo mjini Machakos.
Bingwa wa mbio za nyika makala ya mwaka 2010 Mercy Cherono alikuwa kati ya wanariadha wengine wenye uzoefu wa mbio za nyika waliojitokeza kushiriki mkondo wa tano wa mashindano ya shirikisho la riadha nchini mjini Machakos. Mbio za kilomita 8 upande wa wanawake ziliwavutia washiriki 83. Cherono ambaye ni bingwa mashindano ya madola alikumbwa na upinzani mkali kutoka kwa Lucy Kabu, Sharon Cherop na Beatrice Mutai, wote wakiwa katika nafasi ya kuibuka washindi. Licha ya kukosa uzoefu wa mbio za nyika, Selah Jepleting aliwapiku magwiji na kutoa ushindi akitumia muda wa dakika 25 sekunde 17.9 mbele ya Caroline Chepkoech. Licha ya kumaliza katika nafasi ya tatu, Mercy Cherono ana matumaini ya kupata tikiti ya kuelekea jijini Beijing kwa mashindano ya dunia ya mbio za nyika mwaka ujao.
The course was nice. I see it, my shape is coming up.
Mbio za kilomita 12 kwa wanaume ziliwavutia washiriki 164 huku wanariadha wazoefu kama vile John Mwangangi na Justus Kangogo wakipigiwa upato kung'aa. Mbio hizi zilishuhudia upinzani mkali na wa karibu kati ya wanariadha tofauti tofauti. Hata hivyo, mshindi wa mkondo wa Nyahururu Philip Lagat alijikakamua na kuibuka mshindi katika muda wa dakika 33 sekunde 22.2 mbele ya mwenyeji Bernard Katui aliyemaliza wa pili.
Mpango yangu saa hii ni sioni hapa, naona National Trials, ning'ang'ania niende World Cross.
Baada ya kukamilika kwa mkondo wa tano wa mbio za nyika za chama cha riadha hapa mjini Machakos, mashindano haya sasa yataelekea mjini Sotik ambayo yatafanyika tarehe 3 mwezi ujao. Lynn Wachira, KTN Michezo.